Na leo ni siku ya kimataifa ya kutoa damu. Inaarifiwa kuwa hakuna damu aina ya O negative humu nchini. Wito umetolewa kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kutoa damu ili kuwafaidi wanaohitaji damu hiyo. Mwandishi wetu Steve Shitera anaangazia shughuli hiyo katika maeneo mbalimbali hapa mjini Nairobi. Na tueleze kwanza iwapo Shitera, wewe umetoa damu. Shitera, kama unanisikia uko hewani sasa. Leo ni siku ya utoaji damu. Je, wewe umeshatoa damu?
Niliweza kutoa damu majuma mawili yaliyopita, kwa hivyo mimi sikungoja siku hii. Ndio nasema kwamba babu, nilitoa majuma mawili yaliyopita, kwa hivyo sikungojea siku ya leo kama ilivyo desturi ya Wakenya wengi wanangoja dakika ya mwisho ndio wajikimbize au wajihusishe na ile pilika pilika ya kuweza kutoa damu. Na kama unavyoona nyuma yangu hapa utaona kweli Wakenya wengi tu sana wameweza kujitokeza kuweza kutoa damu kama njia moja kuwasaidia Wakenya wenzao ambao wanaweza kuwa katika hali hiyo ya kuhitaji damu. Na tunavyozungumza sasa, ulivyosema kwamba ni kweli damu hiyo ya O negative kwa sasa ni haba mno, na madaktari na wahudumu wa afya wanatoa wito kwa Wakenya kuweza kujitokeza kutoa damu kwa sababu ni hali ambayo inawakumba Wakenya wengi ambao wanajipata katika hali ya kutaka damu na wengi wakiwa ni wagonjwa wa saratani. Kulingana na madaktari wanasema kwamba wagonjwa wengi wa saratani wanahitaji damu mno, na hali hii inawapata katika njia ambayo inahatarisha maisha yao iwapo damu hiyo haitapatikana. Niko tu na afisa mmoja tu kutoka kwa shirika hili la hifadhi ya damu, atatueleza tu jina ni nani na labda shughuli yenye inaendelea hapa inalenga nini.
Okay, asante sana kwa majina naitwa Koech Festus. Mi ni msimamizi wa kitengo cha damu Kenya National Blood Transfusion Services, Nairobi Region.
Tueleze tu kufikia sasa tuna hitaji damu kiwango fulani, ni kiwango gani, na labda tumeweza kujibidiisha kupata kiwango fulani, kiwango kipi, na labda wito wako kwa Wakenya ni gani?
Okay, kwanza, before then I want to explain to you today that we are marking International Blood Donor Day, which is done internationally, but we are doing the Nairobi chapter here at the Kencom grounds. As you've been told, we have a big deficit when it comes to issues blood, and that's why we've come out strongly to Kenyans and appeal to you that you just come in large numbers and so that we can breach the cap and at least we narrow the deficit, which is still quite huge in Kenya when it comes to blood.
Ukiongelelea probably would tell us how dire is the situation in the country at the moment.
We still have a huge gap when it comes to blood donation, but from last year, government have put in measures some measures in place to make sure that we are actually closing in and we are narrowing the gap. The situation is not so dire as such as it has been before, like 2-3 years ago. The situation was quite dire, but measures have been put in place to make sure that something is happening and we are really narrowing the gap. So at least there is something that is going on.
Ukiongelelea blood group O negative ambayo inasemekana kwa sasa haiko, ukiwa na mgonjwa ambaye ako katika kikundi hicho cha kiwango kikundi hicho cha damu atapata matatizo labda, utaweza ongelelea O negative?
Yeah, O negative is just a rare blood group system in Kenya, and like 3 or 2 or 3% of entire population in Kenya have the same blood group. That is why whenever we need that blood group, it's very hard to get.
Unaweza tueleza labda kama nyinyi ambao ni wahifadhi wa damu, damu hiyo ya O negative iko katika hifadhi zenyu?
Yeah. As I have told you before, we have the units, but they are rare. It's like every other 100 units, we might have like 3. And that's why most of the times we go out and appeal to Kenyans to do that so that at least we can have something to assist when such a situation arises. But I have told you, it's a rare blood group and we normally have very low numbers.
Asante sana Bwana Koech. Bila shaka Babu, umepata habari hiyo kwamba ndio Wakenya wanajitokeza kutoa damu, na hali hiyo inasemekana kwamba ilikuwa ngumu zaidi mwaka jana na mwaka 2020, wakati wa lile janga la corona ambalo lilikuwa limeweza kukita mizizi na Wakenya wengi hawakuweza kujihusisha katika shughuli hii ya kuchanga damu. Lakini wanasema hali inazidi kuimarika na bila shaka kulingana pia na madaktari wanasema kwamba damu ambayo inahitajika ni painti milioni 1 na kufikia sasa inasemekana kwamba ni asilimia 30 tu ambayo inapatikana. Kwa hivyo kuna kiwango kikubwa tu cha damu ambacho kinahitajika, na kwa hivyo wito ni kwa Wakenya kuweza kujitokeza na kuhakikisha kwamba maisha ya Wakenya wenzao ambao katika hali ya kuhitaji damu ambayo ni katika hali ya hatari wanaweza kunusurika. Kwa hivyo tutazidi tu kutangamana na wale wamejitokeza hapa kuweza kutoa mchango wa damu na wahusika ambao wametoka katika hifadhi hiyo ya damu kuweza kutueleza tu ni vipi, na bila shaka tutaweza kukupasha mwendo wa saa 10, saa 1 na saa 3, Babu.